So what's up, everybody? It is your boy Steve from Steve Western TV in conjunction with KEVV Entertainment. Na hapa hivi leo tuko na mgeni guys, we gonna talk to her, ajiintroduce, alafu atuambie anaitwa nani, anafanya nini. Karibu sana.
Asante.
So labda tukianzia kwa mtazamaji wetu uweze kujiintroduce kwa majina, unaitwa nani na unatokea pande gani?
Naitwa Everlyn Wangari na nimezaliwa nikalelewa Kiambu. Yeah, and I'm also a writer.
Naam.
Nimeandika this awesome book hapa inaitwa Love and Her Many Faces. It's a poetry collection. I think nitasimama hapo for now.
Oh, that is a brief introduction about you. So labda Everlyn, umesema umezaliwa hapa Kiambu. Labda tukiongea kuhusiana na education kidogo, labda umesomea tu hapa Kiambu ama?
Okay, yeah, nimesomea primary school, nilisomea Kiambu, Karunga Primary. High school nikaenda all the way to Nyahururu, nikasomea Ndaragwa Girls, and then campus nikaenda out of country. Nilikuwa nasomea Algeria for the past 7 years. Nimerudi Kenya this year in April.
Oh.
Yeah.
So professionally umegraduate na maybe which course?
Oh yeah, nimegraduate as a telecommunications engineer.
Oh. That's nice. So labda sasa tutoke hapo kwa profession kidogo, tuingie hapo kwa kitabu kwa sababu naona kuna kitabu umeandika nzuri sana. So guys, there's a book she has wrote, a really very nice book. Imeweza kunifurahisha, that is why nimesema nimtafute ili aweze kutuelezea kidogo kuhusiana na hii kitabu. When did you start thinking of unaweza ukaandika kitabu? Hiyo ilikuja lini yani ukafikiria unaweza you can write a book?
Okay, I'm going to start nyuma kidogo.
Naam.
Nilienda shule when I went abroad. Ukienda place mpya, and this was Algeria. Algeria unafika wanakuambia you have to learn French, alafu uende shule mwalimu atakuwa anafunza in French. Now here was the hard part. Unaingia class, mwalimu anafunza in Arabic.
We, na ni kitu hujui.
You don't speak French. Kwanza ndo umetoka kujifunza salamu, getting through your day. Alafu mwalimu anaingia anafunza in French, in Arabic, sorry. So mi nimekaa class most of the days I was lost.
Because you hauelewi their language.
Exactly, I was lost. Alafu through such moments nilikuwa najipata na scribble, na scribble inatoka it's a poem at the end of the day.
Oh.
So I was trying to find myself in that environment. And I think poetry was my escape. So nimekaa first year, nimekaa second year, somewhere around, yeah, second year, ndo nikapata this thought, maybe I could put these poems that I've written into a book.
Into a book, okay.
So nika ignore that thought at first, and then it kept on pushing, kept on pushing until I had to learn how to make it into a book.
Oh.
And that's how it became the book now in 2019.
What? Awesome. That's really amazing. It's a story, yani ni kitu, you have been interviewing guys and they are like, mimi nilianza labda kitambo, nilikuwa mtoto, sijui nikaenda. So yako imekuja wakati like umefika university, ile language inafunzwa huko huelewi and you have nothing to do, so ukasema at least to keep yourself busy kuandika hizi vitabu. So labda ni poem gani ile umeandika kwa sasa hivi, the poem that maybe makes you happy na unashinda tu ukirudia tu like every time?
And that's a hard question to ask a writer. Lakini
Najua zote umeandika ni mzuri, but there's that one poem that inapiga tu kwa akili yako like every time.
Oh, kuna moja, it always sticks with me. It's about a silver pen. Niliandika after ushaipitia a lot of things, and then afterwards you feel relieved. So when I was writing that poem, what came out of it was a happy poem. Inaanza like my pen was writing my sorrows, it was writing my anguish, but then somehow the ink changes. Now it's writing my joy, now it's writing my peace, and I'm grateful. Yeah, that was a turn of events for me. Now I love that poem actually. Yeah.
So labda what influenced you to maybe write that poem that makes you happy?
You know, with poetry, basically you express yourself. So I think at the moment I was writing that poem, I was happy. And when you're happy, sijui, it's when you're sad, you write.
Una express,
When you're happy, you write. When you're experiencing something hujazoea, you write.
I think that's my way of understanding the world. I understand my world through words. I understand my world through poetry.
Oh.
Yeah.
So, kuna kitu ambayo sielewi. I'm not an English teacher, lakini I think kuna ile inaitagwa, as in kuna njia zinafuatwa ndio uandike poem, kuna njia unafuata, sijui inafaa iende hivi, inafaa iende hivi. How did you know, because you started writing, ulijua aje sasa hii itakuwa poem? Like hizo sijui zinaitwaje na Kizungu. I'm not yeah, zako.
Rules na stanzas na rhyme and all that.
Yeah, sure.
Well, when I was starting, my very first poems actually were very shoddy. Ukiziangalia, nikiziangalia mwenyewe nilikuwa nacheka because they didn't have any of that. Because mi nikiandika, sikuwa naandika ikuwe a poem. So unasikia the idea of getting it into a book came later.
Sure.
Sikuwa naandika ikuwe a book. I was writing to escape.
Yeah, sure.
So baadaye ndo nakuja naona, wait, inaweza kuwa kitabu. So when I'm making it now into a book, ndo nilikuwa na edit, najaribu kuona hii unaweza fix ikae hivi, unaweza fix ikae hivi. Some of them hazikuwa zinahitaji kufixiwa, they were okay. Zingine you don't fix. Although at the same time, poetry tulisoma high school.
Sure.
Na mimi I happened to kuperform mashairi za festivals from form 1 to form 4.
Vizuri, vizuri. Oh, okay. Oh.
So nilikuwa nishazoea.
As in uko na hiyo uzoefu, so ulikuwa ushafanya fanya for long.
Aha.
What are some of the challenges that you go through since uanze kuandika hizi vitabu?
Well,
Najua ni mingi, but just tell me few of the challenges that you go through.
okay, the major one ni kuandika consistently, because now I have one book and ukisha publish ya kwanza, you start asking yourself to bring another one.
Sure.
Lakini sasa this one was from a place of me trying to find myself. Okay, narudia hiyo sana.
It's fine.
But now I have to write because poetry is in me, si ndio?
Sure.
I have to write something now that resonates with people, something that resonates with the world around me. So unapata kukeep your consistency ina take time, ina take effort. And also the second thing I might add maybe ni financial support ama finance side ya pesa.
Sure.
Because kupublish hizi vitabu ni pesa, kuprint ni pesa, yeah.
It's expensive. So maybe kuna mtu ambaye maybe amekusupport ama maybe umemention kwa kitabu yako or something, mtu amekuwa unajua siku hizi uamke tu uambie mzazi mi na feel tu nataka kuandika kitabu, kuna wale watakwambia hapana, fanya vitu zingine tofauti. At least maybe what was the wazazi walifeel aje kusikia mtoto wao anaandika poems na hizo stuff zote?
Well, most of them walini congratulate, and considering nili self-publish, it didn't take a lot of startup, like capital ya kuanzia. So ulikuwa naambia msee, oi, ni aje, kwa huko mbali, sa hiyo you texting, unaambia nimeandika kitabu and it's going to be published, wanakwambia, oh, congratulations, ukikuja tutataka kuiona and stuff like that. But sasa sikuwa najua narudi home lini, those kind of things.
Okay.
But it was a really beautiful experience, na nimekuwa na watu wameni support all through, my friends in college, my friends in school, na my friends basically wenye tulikuwa tunaishi nao huko.
Sure.
Ulikuwa unapelekea mtu kitabu anakwambia, oh, awesome, unasikia amenunua kitabu.
So talk about these Love and Our Many Faces.
The title.
Yeah, sure.
So venye nilicombine hizi poems, I had to read through them nipate a common title, because now I was like, sasa nimeandika poems, nimecombine poems, some of them were written in 2017, zingine zimeandikwa 2019.
Sure.
So 2019 is when I'm compiling the book and I'm trying to figure out what do these poems have in common. Na nikaona they have the theme of love. Zingine ni moments when I'm feeling God loves me. Zingine ni moments I'm feeling like, okay, I need love in my life. Zingine ni you look at it and you're like, oh, this was written because of this event relating to love, ama brokenness, ama vitu kama hizo. So when I looked at it, na kuna pia self-love, I was like, I think Love and Her Many Faces could do as a title.
Good do. Okay.
Yeah.
That's nice. Unajua si rahisi kwanza kufikiria kitu husumbua watu sana ni title. Sana sana sana.
Sana.
Lakini ulifanya vizuri. So sasa ukiangalia like who is your mentor?
Currently, I'm still looking for a mentor, but I happen to read a lot.
So natoanga my motivation and my will to keep going from books.
True.
Yeah, so for now.
Well, that's amazing. So guys, it has been a very, very nice conversation with Everlyn here. So Everlyn, nakupea nafasi, labda kuna watu wawili ama watatu ungependa kushukuru maybe for their support. Alafu sasa ndo utupe your social media handles, place mtu atakupata, maybe nataka kununua hii kitabu, place naweza nikakupata.
Okay, so okay.
Kabla tuanzie hiyo ya kumotivate na kushukuru watu.
I'm a product of a scholarship. So I was sponsored to go and study na nilisponsoriwa na ACK St. James. Napenda sana kuwashukuru for the love and for the support. Also, my family happened to support me a lot through those moments, and I'm grateful for that as well.
So kuna mtu maybe anataka kukupata na anataka hii kitabu, atakupata aje?
Yeah, mimi napatikana on Instagram, on Facebook, yeah, on Instagram and on Facebook as Everlyn Wangari. I have a Facebook page and an Instagram page.
Nice. So thank you so much. Nashukuru sana kwa kuitikia mwito na umeweza kuongea nasi. And I know kuna watu ambao wako nyumbani and they're thinking of maybe kuna mtu ako talented kwa hizi stuffs za kuandika poem, lakini maybe hajaanza kufanya hiyo shughuli. Labda tumalizie, labda ukiongelesha huyo mtu, alafu sasa ndo tumalizie.
Okay, so
Your advice.
writing is not easy, but at the same time ni kitu huwa haikuachi. So kama unajua unasikia like you really want to write a book, the only thing standing between you and that book is you. Jitolee, uandike, write them, even if you write them on your phone, even if you write them in a book, combine them into a book, and then keep finding the ways to get it done. For example, mi niliprinti kitabu in a foreign land, a place where they don't even speak English, and I managed to make a book out of it. You can also do it.
You can also do it. So it has been your host, Steve from Steve Western TV in conjunction with KEVV Entertainment. Na nashukuru sana guys kwa kuendelea kutazama. So till next time, don't forget to subscribe to our YouTube channel so that you get notification whenever we post videos. Till next time guys, we're out.
Yeah, I gotta have it all 'cause I ain't never had it. The way I flip a check, they saying that it's magic. Feel like